E bwana, issue ya GIGY Money na WEMA SEPETU kuonekana pamoja mara tu baada ya Wema kuachana na WHOZU, moja kwa moja watu walianza kumshutumu GIGY Money kwamba ndiye aliyemfanya Wema aachane na WHOZU, yani kwamba kuisha kwa penzi la Wema na Gigi na WHOZU, wadau walikuwa wanamuandama kwamba Gigi ndiye chanzo, na mmoja kati ya watu hao bwana ni JUMA LOKOLE na Mashalavu ambao walimpigia simu na kumhoji au kumpeleleza kiundani zaidi, awape details za ndani kabisa kuhusiana na ukweli wa swala hilo kwamba ni kweli WHOZU na Wema wameachana au ni kiki au ni nini ambacho kinaendelea, ambapo Gigi ikabidi aweke mambo bayana kwamba ni kweli kabisa kwamba WHOZU na Wema wameachana for real, na hivyo ndivyo issue ilivyokuwa. Na hizo voice bwana ni kwamba zimevuja huko mtandaoni, JUMA LOKOLE amezivujisha, na kiufupi ni kitu ambacho kimemkera sana GIGY Money. Nadhani utakuwa unaelewa. Jana tulizungumza kuhusiana na hiyo issue kwa baadhi ya vitu ambavyo Gigi aliamua kuvi highlight kuhusiana na situation hiyo ya ugomvi huo kati yake yeye na JUMA LOKOLE. Maana baada ya hizo voice kuvujishwa bwana, ni kwamba Gigi hakupendezwa kabisa na jambo hilo, ikapelekea aruke live na kuanza kumchamba JUMA LOKOLE, kumchamba Mashalavu, kumchamba mpenzi wa Mashalavu ambaye ni Mose Iyobo, na kutoboa siri za WHOZU mwenyewe kwamba WHOZU ameshatembea na nani na nani na nani na nani, na kujitoa kwamba yeye hajahusika kivyovyote vile katika sakata hilo la hao wawili kuachana, yani Wema na WHOZU. Lakini Gigi pia amezungumzia issue nyingine kwamba ile voice ameitoa dosari kwamba maneno ambayo Juma alikuwa anayazungumza yamekatwa, yalikuwa yanasikika, yaliyoachwa katika zile voice ambazo zimevuja ni maneno ambayo alikuwa anazungumza Gigi pekee. Kwa hiyo Gigi alikuwa na request kwamba hizo voice kama kuna mtu amerekodi, kwa nini wameziedit na kuzikatakata na maneno ambayo yeye Juma nayo alikuwa anayazungumza hayapo, yanasikika ya Gigi peke yake. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba kama inavyofahamika kwamba Gigi bwana wala hakumwacha mtu salama, amewachamba kupitiliza. So nataka hapo usikilize jinsi ambavyo alivyowawashia moto.
Msimpe mtu voice nusu, niliongea kila kitu, sijamwacha mtu, sio mwongo. Leteni voice, msikatekate, msiipindishe. Sawa, usiedit, usitoe vimaneno maneno, ili naye Moza aje kucheza sangolo hapa, aje kucheza ngololo hapa. Sawa, jiulize sana ile swali na kujibu leo Juma. Masha ashatukana sio mara moja, sio mara mbili, ashaniita teja, ashakuja kusema simpendi Zuchu, ashanitukana si nini, lakini leo niko tayari kumface. Itaneni. Itaneni. Usio wema, wenyewe mnataka kuchafuliana majina. Yaani kila kitu, yani mtu ana miaka 35. Kaamua mwenyewe na kafanya anachokitaka. Kwa nini mje mniattack mimi? Nyie mmekaa huku kabisa yamevuja. Mnamuigiza na Ludiva. Mimi hata kama Ludiva ni msanii mwenzangu, mimi kama simpendi mtu simpendi na sababu zangu, au anipende nipende sababu zake, sio nyinyi. Sio nyinyi. Wasanii wa Tanzania wote wakiwa tunashikiana Kichina, na mkumbuke hivi, mimi sio mtu wa kumpigia mwanamke naomba kuonana naye. Ni wao wenyewe wananitafuta mimi, babu, mimi na hela. Na sijai kutumia hela malaya yote Tanzania hii mnaniona naye. Umuone kapaka makeup kavaa kavua nimelipia. Kwa hiyo itaneni vizuri, niwape ukweli. Msimtie mtu ubaya. Itaneni vizuri niwape ukweli. Kama mko tayari nunueni maji mkae chini. Mwiteni na Moza aweke pale ngololo acheze. Mmenielewa? Umchukue na Masha aweke bandeji nyingine karibu. Cause my friend this time anaweza kukata kichwa. Sipendi use. Oya, sipendi ujinga. Sipendi ushamba. Sina watu maarufu. Na hiyo tabia yenu mkikaa na watu, umemrekodi, umemrekodi. Mimi si rekodiwi, najirekodi mwenyewe babu, siogopi rekodi na kuchana na kuchamba na nakwambia. Kwa itaneni vizuri niwaambie mnaotaka kuyajua. Itaneni vizuri niwape habari moto moto. Mbona mnapeana ukweli mnajiaminisha? Mimi ndo nilikuwa nayo madamu, si madamu, si dada yenu, mimi niko naye. Mimi mwanangu tu. Na nitamstiri yeye, ila nyinyi nitawadhalilisha. Yaani nyinyi nitawadhalilisha. Hata ubaki producer, msanii, mwigizaji wala bodi, nitawadhalilisha. Alafu nyinyi mmerekodi, mwenyewe nimerekodi, niko najua nina voice zenu wote. Aya, nyinyi mnauza, mimi siuzi, nakuja kuwapostia wazee bure hapa. Bure Instagram, simpi mange, nitaziposti free bot. All the voices. Alafu niambie sauti yangu au ya Tanzania? Nyinyi mnafikiri bitches eh?
Kwa sababu anamuonea labda na damu yake. Na labda mnataka sasa, ngoja. Mnataka Wema awe mbunge? Miss Tanzania eti leo akawe mbunge. Hiyo ni bahati ya Jokate tu jamani, ibaki huko. Ni nini? Hiyo ni tokea tu kwa dada Jojo, ibaki humo. Ni nini? Miaka 28, si 27, miaka 35, 36 na muharibu. Mimi ndo mbaya, mimi ndo sipendi mapenzi yake. Namtaka WHOZU au? Singetembea nao hata mkikinigigi huko, pressure vitu gani? Nyinyi mna akili nyinyi. Nyinyi mna akili nyinyi, mnamtoa nani akili hapa? Yaani msifikirie tu ni chizi. Mimi ni chizi kweli. Na chumba changu kipo. Yaani msifikirie. Yaani mimi ni chizi kweli na nikiamua kujizima data najizima, ni namba E, hamna 3G no 6G. Kwa mnavyokuja hivi taratibu. Kila mtu anajiongelesha ongelesha maneno maneno. Na kwamba kweli nani rafiki yangu eh? Mimi nishapia kwa Mungu siwezi kukuweka tena karibu Masha. Sababu nakujua. Ila kama wewe mtu mzuri, ongea ukweli. Wewe ni Gemini, right? Your birthday is after 6 days. Talk the truth. Ongea. Ongea. Wewe si mwanamke, sema Masha. Zungumza. Wewe Juma, wewe si mwanaume, si shoga, si choko. Ongea. Maana nitakuja na ofisini kwako. Nitakuja na kina Mo huko. Nitakuja na ya Wasafi. Usicheze na mtu ambaye humjui. Usicheze na mimi. Niko very quiet kwa sababu sitaki maisha yangu na yenu yafanane. Maisha yenu mnaweza yenyewe laana. Laana kum, uongo, unafiki, uzandiki, kuchekeana kichina. Ni yao, ni yao, maana tesha, tesha, mimi sio nyinyi. Mimi sio uongo bro. Masha niwaambie kwa Zuchu, mimi Zuchu sio mama yangu. Ashama Masha amempata Zuchu akamwambia mimi nimemwambia yeye simpendi, ila mimi ndio nilompeleka yeye kwa Zuhura. Mimi ndio nilompeleka yule Choko Twalibu na yeye Masha kwa Zuhura wakapiwa. Leo simpendi. Mimi ndio nilikuwa nacheza sukari mpaka sukari zinatoka kwenye ngozi. Sikiza niwaambie, nimechoka kuonekana mbaya. Kila mtu baya yake utamrudia uso muda wenu. Yaani huu sio muda wenu. Mmenitangazia kila kitu kibaya. Mmeshafanya kila kitu mpaka ma DSTV mkani conflict mpaka hivi. Oh, mdogo wangu nini? Nyinyi mateja mwajui nyinyi? Vichaa mwajui? Mimi nakuja kuwaonyesha na voice na ushahidi. Wallahi kila mtu anaye begi lake tunaenda soba. Nawaambia ukweli.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza GIGY Money. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.